Upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Maadui unaowaona hautawaona tena. Tufungue macho tupate kuona majeshi yaliyotuzunguruka pande zote. Umbali huu ni kwa mkono wako Bwana, tunashukuru. Hatupigani wenyewe, hatupambani, tunaye mtetezi wetu, Jemedari Yesu ameshakwisha kuzishinda nguvu za yule mwovu.
Bwana Mungu wa majeshi,
Nani aliye hodari kama ewe Yahu? Mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Musa alipokuwa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, ijapokuwa alilelewa katika mazingira ya kifalme.
Alisema ni heri
kuteseka na watu wake Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda kitambo. Hapa si kwetu, narudi nyumbani. Ya wanadamu ni ya wanadamu, hata wayanenayo hunena tu, tuyawazayo na tuyatendayo yana mwisho wake. Hukumuni yataletwa hata yale yaliyo mema. Tafakari utendayo, yafaa uwezo wa mbinguni. Mungu aliumba vitu vyote kwa siku 6, lakini siku ya saba kapumzika, ni siku takatifu, nasi twapaswa kuitunza kumbukumbu ya uumbaji. Akaondoka kwa imani akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri kuliko hazina za Wamisri. Yesu mwenyewe katuambia kwa ajili ya jina lake tutapata dhiki, lakini yupo pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Tusifikiria kuwa tutajibu nini. Tazama agizo la Mungu linatosha. Kama Haruni mwaminifu kuinua mikono, tuseme niko Bwana nitume. Akaondoka kwa imani akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri kuliko hazina za Wamisri. Yesu mwenyewe katuambia kwa ajili ya jina lake tutapata dhiki, lakini yuko pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Tusifikiria kuwa tutajibu nini. Tazama agizo la Mungu linatosha. Kama Haruni mwaminifu kuinua mikono, tuseme niko Bwana nitume.